Aliyetukusanya hapa tukiwa wamoja, tukiwa na amani. Hili ni jambo kubwa. Twamuomba Mwenyezi Mungu atujalie wenye kulipokea kwa kushukuru, na Mwenyezi Mungu atuzidishie neema hii ya amani na neema hii ya umoja. Hakika Mwenyezi Mungu yeye ni muweza wa kila kitu. Lakini pili, nisiwe mkosefu wa fadhila, kuwepo kwa wanachuoni 300 wakachaguliwa mwanafunzi mmoja kwamba simama hapa ni dalili tosha ya kunifundisha. Kwa hiyo na mimi nashukuru waliopo hapa wote wanajua zaidi kuliko mimi, na mimi nafahamu hilo na nyinyi mwajua hilo, lakini ni kwa hikma hiyo hiyo ambayo mnakwenda nayo, mnaomba dua kwamba na mimi iko siku nitakuwa kama wao. Kwa vile mimi nawashukuru sana, munilee, muendelee kunilea kama ambavyo wazee wangu wamenilea na kuniongoza, na nyinyi Mwenyezi Mungu atakupeni kila la kheri. Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi nimesimamishwa hapa nitoe tu ukumbusho mdogo wa mauti na kinachofuata baada ya mauti. Lakini Mheshimiwa mgeni rasmi, niruhusu tu kwa niaba ya hadhara hii niseme kumwambia tena Mheshimiwa Rais wa Zanzibar, tunamwambia kwamba pole, kwa sababu yeye ni rais lakini kazaliwa ni mtoto, wakaondokewa na baba. Kwa vile katika sura ya kipekee sisi tunampa pole. Ukitaka ujue thamani ya baba, basi muuguze baba, ndio pale utakapoona kwamba kuondokewa ni kukubwa sana. Ikiwa baba ni mgonjwa tu, basi hupati yale ambayo ulikuwa unayapata. Lakini Mheshimiwa Rais, katika hotuba zako unasema kwamba umejifunza mengi kupitia kwa baba, basi hayo uliyojifunza ndiyo sadaka, uyaenzi, na Mwenyezi Mungu inshallah atakujalia kheri. Sambamba na hilo, tunachukua fursa hii kuipa pole familia nzima na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu inshallah atamjalia washauri waliopo na kumsaidia. Mheshimiwa mgeni rasmi, ni mauti. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, wasta'inu bis-sabri was-salah wa innaha lakabiratun illa 'ala al-khashi'in alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim wa annahum ilayhi raji'un. Takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu kwa mambo mawili, kuvumilia na kuswali, kwa sababu jambo hilo ni kubwa, illa 'ala al-khashi'in, isipokuwa wanyenyekevu. Kumbe haya mauti yanafundisha unyenyekevu. Ni nani hao? Alladhina yadhunnuna annahum mulaqu rabbihim, ni wale ambao wanayakinia watakutana na Mola wao, wa annahum ilayhi raji'un, na kwamba kwa Mola wao watarejea. Kwa vile hayakuletwa mauti kwamba tuonewa, yameletwa mauti kwa sababu tuwe wanyenyekevu katika maisha yetu haya, tuwe wanyenyekevu katika kazi zetu, kwa sababu almaru hadithu, mwanadamu itakuwa ni masimulizi kama tulivyokuwa tunaambiwa na mzee wetu. Watu wakisema mashallah, walikuwa mtendaji mzuri, basi hiyo ndio dua na ndio baraka. Hilo moja. Lakini vile vile tunahitaji subra. Imekadiriwa zamani misukosuko katika aya, walanabluwannakum bishay'in min alkhawfi walju'i wa naqsin min alamwali wal anfus, mpaka Mwenyezi Mungu aliposema wabashiri sabirin, wape hongera wenye kuvumilia. Man hum ya Rabbi, ni nani wenye kuvumilia? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Atakayeishi miongoni mwenu hali ya kuwa ni maskini, fa inna masirahu ila Allah, ataondoka tu duniani. Man asha minkum ghaniyan, atakayeishi kati yenu kuwa ni tajiri, fa inna masirahu ila Allah, ataondoka tu duniani. Omar ibn Abdul Aziz siku moja alitoka kwenda kutoa mkono wa pole kwa rafiki yake aliondoka duniani. Watu wakatoka wanampokea kwa kulia. Faqala lahum, akamwambia, man kana minkum bakia falyabki ala nafsi, anayelia leo na ililie nafsi yake. Fa inna alladhi sara ilaykum alyawma kullukum yasiru ilayhi ghada, yashamfika huyu nyote yatamfika. Kwa vile huo ndio mfumo wa maisha ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sisi ametuwekea. Inna Aba Bakr Siddiq radhiyallahu anhu, Aba Bakr Siddiq hinama kana fi lahdhat al-akhira, Alipokuwa step ya mwisho, dakhalu alayhi jamaatu min ashabi rasulillah, waliingia kundi jopo la masahaba. Faqalu lahu, wakamwambia ya Aba Bakri, ewe Aba Bakri, anuhdhira laka tabiba liyanzura ilayk, tukuletee daktari akuangalie. Faqala lahum inna tabiba nadhara ilayya, daktari kashaniangalia. Faqalu famadha qala laka tabib, daktari.